Habari. Donald Trump ameulizwa na waandishi wa habari kwamba utaruhusu Israel iendelee kuchukua maeneo ya Palestina kule West Bank? Trump akajibu hatakubali hicho kitu kitokee, hataruhusu. Sasa hebu nisikilize nikuelezee kwa undani zaidi ilikuwaje mpaka wanahabari wakamuuliza Trump swali hili. Lakini je, kauli ya Trump kwamba hataruhusu itakuwa ni kauli ya kweli? Nisikize kwa makini, wala usiondoke hapo ulipo. Nipo hapa kwa ajili yako kukuchambulia hili jambo kwa undani zaidi. Kwanza kabisa, kwa wewe ambaye unanisikiliza unifahamu, mimi ninaitwa Rachel Robin na hii ni channel yako pendwa inaitwa Robin Media. Sasa wiki hii kule Umoja wa Mataifa ilikuwa ni wiki ambayo inaitwa High Level Week. Ni wiki ambayo nchi mbalimbali viongozi wake wanapewa nafasi ya kuongea, na katika nafasi hizo ndio Ufaransa na Uingereza na nchi nyingine zikatumia nafasi zao kwa ajili ya kujitangaza rasmi kwamba wametambua taifa la Palestina. Habari zikaanza kuenea huku video zikienea zikimuonyesha Netanyahu akikasirishwa na hicho kitendo, lakini pia akiahidi kwamba wataendeleza mapambano na Wapalestina na maeneo ya West Bank yataendelea kuchukuliwa, wataendelea kujenga. Hivi ndivyo habari zilivyosambaa, na ndio maana katika mkutano wa waandishi wa habari wakamuuliza Trump, je, utaruhusu? Na Trump akasema yeye hataruhusu. Kwa nini walimuuliza Trump? Kwa sababu tunafahamu kwamba Marekani ndio nchi ambayo imekuwa ikiilea Israel kijeshi, wao ndio wanaifadhili Israel kijeshi 100%, lakini pia hata kwenye masuala mbalimbali ya misaada, Israel ndio nchi ambayo misaada na Marekani kuliko nchi zote duniani, lakini hasa hasa nguvu ambao wanapewa kijeshi na Marekani. Unajua, kwenye hichi kipengele cha Marekani kufadhili jeshi la Israel, nataka nikitengeneze vizuri ili watu kwanza tuelewane kabla sijaenda mbele. Sikilizeni niwaambie. Marekani wanawapa Israel bajeti ya jeshi ya mwaka mzima. Ni pesa nyingi wanazowapa. Na kuna watu wanachukulia hili swala kwa namna ya tofauti. Kuna wale ambao kama mimi tuliozaliwa Wakristo tulikuwa tunaamini kwamba Marekani anailinda Israel kwa sababu Israel ni nchi ya Kikristo, lakini hapana. Israel na Marekani ni nchi zenye dini tofauti. Marekani ni Wakristo, dini yao inaitwa Judaism. Sasa je, ni kwa nini Marekani anaifadhili Israel kijeshi kiasi hiki? Hii ni kwa sababu Marekani ni bepari, na mabepari siku zote huwa wanaangalia biashara. Bepari hana undugu na mtu wala hana udini na mtu wala hana ufamilia na mtu. Marekani anaangalia biashara. Ukitaka kufanya biashara ya silaha, hakuna mteja mzuri hapa duniani kama Israeli. Ni mteja mzuri sana kwa sababu yuko vitani kuanzia mwaka 1948 mpaka leo. Kwa miaka zaidi ya 70 yuko vitani. Anapigana kila siku. Kwa hiyo ni mteja mzuri wa silaha. Ndio maana Marekani ameamua kujiwekeza. Anachokifanya Marekani sio kufadhili, bali anachokifanya ni kujiwekeza, kuzungusha hela yake ili izidi kumletea yeye faida na izidi kumpa yeye na izidi kufanya viwanda vyao vifanye kazi na izidi kutoa ajira kwa watu wao wa Kimarekani. Kwa hiyo anachokifanya, anampa Israel bajeti ya jeshi kwa masharti kwamba hiyo bajeti tunaokupa silaha unakuja kununua Marekani. Kwa hiyo hela ile inarudi Marekani, na ikishafika tena Marekani inaenda kujizungusha, inaenda kufanya viwanda vya Marekani vinafanya kazi, inaenda kufanya Marekani watu wake wanapata ajira kule viwandani. Kwa hiyo ile hela inaenda inajizalisha zaidi, inajizungusha zaidi, inamfanya Marekani anazidi kuuza silaha zake. Na ndio maana Marekani anaendelea kuifadhili Israel, na kila Israel inapoingia vitani, kwenye vita nzito, Marekani huongeza hela zaidi za budget. Nafikiri hata Biden aliongeza tena hela. Ni kwa sababu wanaongeza ili hela yao izidi kuzunguka, kwa sababu mwisho wa siku ile hela inarudi tena kule kule Marekani. Na ndio maana ni maslahi ya Marekani Palestina isipokuwa taifa. Palestina ikiwa taifa, Marekani atakosa kumuuzia Israel silaha kwa sababu migogoro itaisha. Wapalestina wataacha kupigana na Israel kudai ardhi yao kwa sababu watakuwa wameshakabidhiwa ardhi yao. Kwa hiyo ndio maana Marekani anasapoti Israel iendelee kufanya inachofanya kwa sababu na yeye anafaidika, kwa sababu anauza sana silaha pale. Umenielewa? Fikiria, karibu 70% ya silaha ambazo Israel ananunua anazinunua kutoka Marekani.
Kwa hiyo unaona ni jinsi gani Marekani anavyofanya biashara, anaizungusha hela yake. Naweza nikawapa mfano, na huu mfano nimeshawapata watu kwenye group langu la WhatsApp. Ni hivi, kwa mfano mtu mmoja afungue duka la mangi la kuuza vitu vya rejareja, mwingine afungue supermarket. Benki inamkopesha nani? Itamkimbilia nani kumkopesha? Benki itamkopesha yule mwenye supermarket, kwa sababu obviously anaweza akauza sana. Kwa hiyo benki itamkopesha yule na itampa pengine hata riba kidogo, na pengine ikampa muda mchache wa kufanya marejesho, amini muda mrefu wa kufanya marejesho, lakini benki itamwangalia zaidi yule mwenye supermarket, sio mwenye duka la mangi. Hivi ndivyo Marekani pia anavyoona. Marekani anaisapoti Israel zaidi kijeshi kuliko nchi yoyote ile duniani, kwa sababu nafikiri hakuna nchi duniani ambayo iko vitani toka mwaka 48 mpaka leo zaidi ya Israel. Kwa hiyo ana uhakika wa kurudisha hela yake sana na sana, na ana uhakika wa kutengeneza ajira kwa watu wake kwenye viwanda vya silaha sana na sana, as long as Israel inaendelea kuwa vitani, as long as Israel wanaendelea kupambana na Hezbollah na Hamas. Kwa hiyo Marekani hamsaidii Israel bali anazungusha pesa yake. Anayemsaidia mtu huwa hampi masharti yoyote, lakini Marekani anampa hela Israel alafu anampa masharti, lazima uje ununue vitu kwangu. Na kwa wale mnaoamini kwamba eti Israel, Marekani anamtegemea Muisraeli kwa teknolojia, mnaongea vitu ambavyo hamvielewi. Israel 70% ya silaha za kijeshi ya silaha anatoa Marekani. Kwa hiyo sasa iwaje tena Marekani ndio awe anamtegemea Israel kwa teknolojia? Alafu taifa la Israel limeundwa mwaka 48. Marekani tayari ilikuwepo kuanzia miaka 1700. Iweje Marekani ndio amtegemee Israel? Siku zote hizo kabla Israel haijaundwa, Marekani alikuwa anapata wapi teknolojia? Kwa hiyo ni nadharia za uongo kabisa. Na Waisraeli hawajawahi kuwa na teknolojia za kibabe katika historia yao huko zama za kale. Zaidi ya walikuwa wanapigwa na kukimbia ardhi zao. Hao ndio Waisraeli. Ni tofauti na Wairani ambao walishatengeneza mambo makubwa sana kuanzia enzi zao zile za himaya. Israel himaya yao, kitu kipekee kikubwa walichokitengeneza kinawabeba mpaka leo ni Biblia ile ya Kiyahudi ambayo ilikuja kutumiwa na wazungu na ikatembezwa kupitia kuchukua makoloni duniani kote. Kwa hiyo ile ndio legacy ambayo inawabeba, lakini hawana legacy ambayo inawabeba mambo ya sayansi, mahesabu, umenielewa, wala teknolojia kuanzia zama za kale, zaidi ya kwamba tunajua walikuwa wanakimbia ardhi zao. Sasa turudi kwa Trump. Ili swala la Trump kusema kwamba hataruhusu ni uongo, kwa sababu sidhani kama ana nguvu hiyo. Israel tunawashuhudia kwamba wana nguvu ya kuamua wanachokitaka bila kuifatisha Marekani, kwa sababu wa Kiyahudi wana control Congress na Netanyahu wanajua kama matajiri wa Kiyahudi ndio wanao control Congress ya Marekani, maana yake ni kwamba rais wa Marekani huwa hana nguvu ya mwisho. Mwenye nguvu ya mwisho huwa ni Congress, wakipiga kura ndio wanaidhinisha mambo mbalimbali. Rais hana mamlaka makubwa kama Congress, na Congress ndio ambao Wayahudi matajiri wanaicontrol. Ndio maana Netanyahu anaringa, anajua kabisa kauli ya Trump haina cha kumfanya, yaani Trump hana chochote cha kumfanya. Ndio maana wakati mwingine Israel huwa wanaamua, wanafanya maamuzi kivyao, wanawastukiza hadi wa Marekani. Ni kwa sababu hawana cha kuwafanya as long as Wayahudi wana control Congress ya Marekani. Kwa hiyo kwa kifupi, kujenga watajenga, lakini nakukumbusha katika historia, hata sisi huku kwetu wakoloni walikuja kuanzia miaka 1800, tukawaambia msijenge, wakasema tutajenga na wakajenga. Lakini mwisho wa siku walikaa kweli zaidi ya karne mbili, lakini mwisho wa siku waliondoka na majengo wao wameyaacha, tunayatumia na roho inawauma. Lakini pia nakukumbusha mfereji wa Suez ulijengwa na watu wa magharibi, nchi za magharibi, Mfaransa na Mwingereza nafikiri, pale Egypt, wakasema huu ni mfereji wetu. Mwisho wa siku waliikalia Egypt, mwisho wa siku wameiacha Egypt na wameuacha na ule mfereji. Panama, nchi iliyoko kule Amerika, katika bara la Amerika, Marekani aliingia pale akafanya figisu, akapata nafasi ya kujenga mfereji wa Panama, kauacha mwisho wa siku, na alitumia pesa nyingi. Kwa hiyo na wao watajenga watakapovijenga katika maeneo ya Palestina, lakini kuna siku watayaacha hayo majengo na kila ambacho wamekijenga, kama ni vitu vya maana, sijui nyumba au vitu vya maana vya serikali, wataviacha kama ambavyo wakoloni wetu sisi waliviacha katika ardhi zetu. Mimi ni Rachel Robin. Unajua, sikizeni waambieni, haki ya watu huwa haipotei. Ardhi watu wataipigania mpaka itafika siku wataiachia. Kama wazungu na pesa zao na imani zao zenye nguvu waliachia na wakaacha vitu vyote walivyovijenga. Na hawa je,